Hawana kwa kiwango. Shomari Kapombe amefunga goli, lakini goli la kwanza lilitoka katika upande ule, upande wa Kea ambao limetokea.
Okay.
Kwa hiyo bado pamoja kwamba anaweza kafunga pia, bado sio mlinzi wa kuweza kumtegemea.
Ni dakika 90 zimetamatika kati ya Simba dhidi ya Esperance de Tunis. Mambo yameendelea kuwa mazito kweli kweli kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Michezo mitatu kama si minne bila ya kupata matokeo yoyote. Kinachosikitisha bwana ni mchezo wa nyumbani uwanja Benjamin Mkapa, mchezo wa pili mfululizo Simba anakubali kuacha alama, jambo ambalo mashabiki na wanachama wanaona kama vile safari ya Simba imeishia hapa. Sasa je, ni kweli safari ya Simba itakuwa imeishia hapa? Niko na hapa wachambuzi nguli kweli kweli. Niko naye Dominic Salamba Chifu Nzobane kama Zumfela, lakini niko naye Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi? Utakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu. Mko vizuri?
Tuko vizuri kabisa,
Uzima upo na hamlalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu.
tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kuna msemo wa Kiluguru wanasema mduu mbuli.
Ndiyo, hamna kitu mbuli mduu mbuli, hakuna kitu sifuri.
Mduu mduu maana yake ni kwamba sifuri kama
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anaanza kwa kusema mduu mbuli. Maana yake bwana hakuna kitu. Shughuli imekuwa nzito kweli kweli ndani ya klabu hii ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuanzie kwako Dominic Salamba kwa namna ambavyo mechi imekwenda. Simba walitangulia mabao mawili. Esperance de Tunis wakaja wakachomoa la kwanza, wakachomoa la pili, wakataka ongeze la tatu. Umakini tu kwa mpigaji penalty ukawa mdogo, ngome kaisha 2-2. Unafikiri Simba leo pia kwa mara nyingine wanakosea wapi kukosa alama tatu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa?
Kwa upande wa klabu ya Simba hakuna walichokosea, hakuna walichokosea kwa sababu huwezi ukafanya zaidi ya kile ambacho unacho. Changamoto ni kwamba ambayo watu wengi wako nayo, wanaiangalia Simba katika mafikirio ya kihisia, lakini sio katika uhalisia jinsi ambavyo walivyokuwa.
Okay. Okay.
Simba hawako vizuri. Huu ni msimu karibia wa unazungumzia msimu wa tatu wa nne, hawako vizuri. Nikisema hawako vizuri, silinganishi na Tanzania Prison, silinganishi na Fountain Gate au na Pamba Jiji.
Ndio. Ndio.
Nasema wako vizuri nikiangalia ushindani, kwa maana ya kwanza kuweza kuwania ubingwa wa ndani, lakini kuwa na guts za kwenda kupambana katika michuano ya kimataifa. Na kama watakuwa wanafanya proper assessment, utagundua kwamba kadri muda unazidi kwenda Simba wanazidi kupotea.
Okay.
Angalia misimu miwili ya nyuma, hawakuwa katika ubora, lakini hawakufanya fedhea ambayo tumepata katika msimu huu. Leo unazungumzia mechi nne, unazungumzia mechi nne wakiwa wamekusanya alama moja.
Okay.
Sijui ni lini ambako Simba walikuwa wana hizo records. Maana yake ni kwamba kiwango chao kimeshuka sana. Lakini pia nimekuwa siku nikizungumza aina ya usajili wanaofanya sio usajili wa klabu bingwa.
Okay.
Na ndio maana hata juzi kwenye mechi dhidi ya Mashujaa nilizungumza kwamba huwezi ukasema una Gueye, una sijui Aura, ukaanza kuwareti ukireflect na mechi ya Mashujaa. Wachezaji ambao wamesajiliwa sio kwa ajili ya Lipuli, sio kwa ajili ya Namungo, wamesajiliwa kuifanya timu iweze compete katika michuano ya kimataifa.
Yeah.
Lakini je, ukiangalia levels za kwao zinafikia kule? Utofauti uliopo kati ya hao wachezaji ambao wamesajiliwa na ambao wapo ni mkubwa tofauti, watu hawakunielewa. Lakini leo tumeweza kuona kwamba ni timu ya namna gani, kwa maana kwamba uwezo wao umekuwa ni uwezo wa kawaida.
Yes.
Lakini pia nilitoa tahadhari kwamba kwa namna mwalimu anavyoenda na yeye pia wanaweza wakamfungashia virago. Kwa kifupi ni kwamba wamecheza kwa uwezo wao wote, lakini kiwango chao ndio kilikuwa kimeishia pale, kwa sababu miongoni mwa timu ambazo binafsi nilikuwa sizipi nafasi ilikuwa ni Esperance, kwa sababu kwanza hawana intensity, wana watu ambao wana individual brilliance, lakini ile kasi sawa ya kuweza kushambulia hawana, lakini bado wameweza kuicontain Simba nyumbani.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo zimekutana timu mbili ambazo zote haziko vizuri, lakini mmoja ana experience na ana watu ambao wanaweza wakafanya maamuzi. Kwa hiyo binafsi sijaweza kushangaa kitu, matokeo ambayo nilikuwa nimeyatarajia kutokana na kile ambacho Simba wamekosha katika msimu huu.
Yeah.
Ukiangalia goli la kwanza wanafungwa ni makosa ya defense, kwa maana kwamba mpo katika eneo lenu, watu mmejaa, afu mnakwenda kukabia macho, kitu ambacho hakitakiwi. Lakini pia Simba wanapokwenda kushambulia wakinyang'anywa mpira wanaacha distance kubwa sana katika mistari mitatu. Tofauti ya mstari mmoja na mwingine ni zaidi ya mita 10, kitu ambacho ni hatari sana. Ona goli la pili linalofungwa, unaweza kuona ile movement. Ona goli la kwanza, makosa ambayo utarajii kuyaona katika mechi kubwa.
Yeah. Kabisa.
Lile kosa ukifanya kwenye mechi ya Dodoma Jiji haliwezi kuwa bao, lakini katika mechi kubwa manake one mistake tayari inakupelekea shida.
Yes. One goal.
Ona Nabi Kamara anachokifanya, anaacha kumalizana na mtu nje, anampeleka mpaka ndani na kwenda kusanya nini lile pigo kubwa ambalo kama ongeza kupata pengine leo angekuwa na kesho nyingine ya kuwa na michezo minne pasipokuwa na point. Kwa hiyo itosha kusema kwamba mashabiki wa Simba hawatakiwi kuumia. Kikubwa ni kutafuta namna ya kuweza kutengeneza timu yao. Timu walionayo kwa uwezo walionao hawawezi kufanya vizuri popote. Hiko mimi nilikuwa nikiwaambia ukweli. Yaani hawawezi kufanya vizuri popote unless otherwise bahati ziendelee kuwa kwao. Hawana qualities. Hawana quality ambazo wenzao wako nazo. Angalia sajili walizozifanya mpaka sasa hizi, alafu compare na sajili ambazo wenzao wanafanya, ni vitu viwili tofauti.
Tofauti, yes.
Yeah.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Chifu Nzubane kama Zumfela Dominic Salamba anatupitisha kwenye dakika 90 za klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Esperance de Tunis. Mchezo huo umetamatika kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuradhimishwa sare bwana ya mfanano wa mabao kwenye uwanja wake wa nyumbani Benjamin Mkapa, na hii inakuwa mara ya pili sasa mfululizo kwenye hii ligi ya mabingwa Afrika kwa mwaka huu. Ikumbukwe tayari ameshacheza michezo miwili nyumbani na michezo yote hiyo ameambulia alama moja tu pekee. Salamba, tatizo la Simba yani ile moja kwa moja ni kocha ama wachezaji?
Shida ya Simba sio kocha na shida ya Simba sio wachezaji, kwa sababu wachezaji waliosajiliwa wanatoa kiwango walichonacho. Naomba unielewe.
Okay, yeah.
Yaani sasa huwezi ukamchukua ng'ombe wa kawaida kwa mfano ambaye anatoa maziwa kwa wastani wa lita 10 alafu ukamlisha na kumpiga viboko atoe lita 100, haiwezekani.
Yes. Kabisa kabisa kabisa.
Unafahamu? Kuna aina hizo hybrid ambazo zikafanya. So unaelewa?
Okay, sawa.
Kwa hiyo wachezaji walionao hiko wanachokitoa ndio uwezo wao wa mwisho, except Mpanzu ambaye naona kwamba ana daraja lingine, lakini pengine ana changamoto zake.
Yeah.
Kwa hiyo wana kundi kubwa la wachezaji wa kawaida ambao ndio nilizungumza mara ya kwanza kwenye msimu, wamesajili wachezaji wazuri wa kawaida.
Yeah.
Watu wakuelewa. Nikasema kwa maana gani? Kwa maana kwamba nikisema wachezaji wazuri wa kawaida, maana yake ni kwamba ukichukua wachezaji wa Simba ukawaja kuwa compare na timu za daraja la kati za katika nchi yetu, wao wanazidi kidogo ubora.
Yeah.
Lakini ukiwachukua hao ukaja kuwa compare na Yanga na Azam, wao wako chini.
Sawa. Yeah.
Unaelewa sijui? Kwa hiyo leo ni kwamba swali moja la msingi tu. Mchezaji gani wa Simba ambaye anaweza kaenda kaanza Yanga au Azam sasa hivi? Moja kwa moja regular start.
Mchezaji wa Simba kuanza moja kwa moja.
Kwa sasa hivi moja kwa moja kwa Yanga na Azam. Sasa hivi hapa kuna mechi.
Du.
Yaani kuna mechi hapa, Azam anataka matokeo, Yanga anataka matokeo, chukua wa Simba, nani anaweza kaanza kikosi cha Yanga?
Labda Elie Mpanzu Kibisawala.
Ambaye na yeye kiwango chake sasa hizi sasa how could you be able kwenda kuwania ubingwa, kuingia robo finali, kuchukua ubingwa Tanzania?
Kama vile kinaporomoka
Ni ngumu. Kwa hiyo tunakuwa tunalishana matango poli ambayo hayapo.
kabisa.
Hivi kweli kwa uwezo huu ambao Simba sana anauonyesha, kweli aende robo finali ya Afrika?
Yeah. Ni ngumu.
Kwa ule uwezo ambao tumeweza kuangalia ndio robo finali.
Ni ngumu. Ni ngumu. Du. Bwana hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anaendelea kujivunia kwamba nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi. Kwenye ukweli tunasema ukweli, ukweli utaishi siku zote milele na milele. Kwako ndugu yangu mwana mzee wa mambo vipi Katalangula Yusufu, unafikiri Simba alistahili kupata hii sare ya mfanano wa mabao ya 2-2 ama hakustahili?
Naam.
Na kama alistahili kwa nini? Kama hakustahili pia utatuambia kwa nini.
Kwangu mimi naamini Simba alistahili ushindi kwenye mchezo wa leo. Kutokana na jinsi ambavyo Esperance de Tunis fomu yao ilivyo kwa msimu huu. Esperance de Tunis hawana fomu nzuri. Umeona ni timu ambayo pia walilazimishwa sare na Stade Malien.
Yeah.
Watu wengi wanaamini kwamba Stade Malien ni timu moja bora sana, lakini mimi siamini hivyo, ila mimi naamini wale wakubwa ambao wapo kwenye kundi wamedrop.
Okay.
Nakumbuka misimu miwili iliyomalizika kwenye kundi ambalo alikuwepo Simba, alikuwepo ASEC, Jwaneng Galaxy pamoja na Wydad Casablanca.
Yeah.
Jwaneng Galaxy alitoa sare mbele ya Wydad Casablanca.
Ndio.
Watu wakaamini kwamba itakuwa ni moja ya timu bora sana, lakini mwisho wa siku hakuweza kufanikiwa kufuzu katika lile kundi.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo ukirudi kwa timu hizi mbili, kwa maana Simba na Esperance de Tunis, Esperance hawakuwa bora hivyo kiasi cha kwamba kutoamini kwamba Simba leo angepata matokeo, bali kuna vitu ambavyo vimesababisha leo Simba aweze kupoteza dhidi ya Esperance de Tunis.
Okay.
Cha kwanza, substitution ambazo zimefanyika. Kuna zile ambazo alizifanya mwalimu, lakini kuna zile ambazo zililazimika kufanyika.
Okay.
Mfano kama kwenye backline alitoka beki Wilson Nangu akaingia Ture.
Yes.
Umeona Ture ni mchezaji mpya, ile chemistry kati yake goalkeeper pamoja na Rushine De Reuck haikuwa sawa, lakini pia umeona changamoto ambayo ilipatikana kwenye eneo hilo. Lakini baadaye tukaona Yusuf Kagoma ameumia, mwalimu akamuingiza Nabi Kamara. Kiasilia Nabi Kamara sio mkabaji, kwa hiyo mkabaji mmoja akapungua, akabaki Alassane Maodo Kante. Isivyo bahati baadaye na mwalimu pia akamtoa Alassane Maodo Kante. Mwisho wa siku timu ipo soft, yani hujui nani ambaye anaweza akakaba. Ndio maana unaona wamekuwa wameacha magepo baina ya mtu na mtu. Kuna muda umeona Elie Mpanzu na mpira, lakini hakuna mtu ambaye anaweza akasogea kwa sababu akihofia nyuma kumekuwa na changamoto.
Sawa. Okay.
Wakati huo hakuna mkabaji, bado pia kumekuwa na changamoto kwa mabeki wao, kwa maana Nickson Kibabage pamoja na Shomari Kapombe pia wote sio wazuri kwenye kukaba.
Yes.
Kwa hiyo hiyo imekuwa rahisi sana kwa timu ya Esperance de Tunis kuweza kusawazisha magoli yote mawili na pengine labda wangepata zaidi ya kile ambacho wamekipata. Kwa hiyo kuzungumzia timu kama timu Simba bado wana changamoto, lakini kuzungumzia mchezo wa leo Simba alistahili kupata ushindi dhidi ya Esperance de Tunis kwa sababu bado sioni ile Esperance de Tunis ya misimu ambayo imepita. Kwa kifupi ni kwamba Esperance de Tunis bado hawapo vizuri na Simba mwenyewe pia bado hawapo vizuri. Zimekutana timu ambazo zilikuwa bora hapo nyuma, lakini sasa hivi zimekuwa kawaida. Sawa sawa kama sasa hivi akutane Chelsea na Manchester United. Ni timu kubwa, ni timu bora, zimebeba makombe, lakini kwa sasa hivi daraja lao limekuwa ni timu za kawaida. Ndicho kitu ambacho nimekiona kwenye mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Esperance de Tunis.
Haya, hivyo ndivyo ambavyo mambo bwana yameendelea kuwa na jinsi ambavyo mambo pia
Na kidogo nataka kidogo nizungumze ambacho amekizungumza kijana wangu Katanabura.
ndio.
Nafikiri tokea mwanzo wa hili group baada ya kutoka nilizungumza, nafikiri City anayo Nalinga.
Ndio.
Nilimwambia kwamba katika kundi hili mimi binafsi timu ambazo nilikuwa ninazipa nafasi zilikuwa ni timu mbili.
Sawa.
Nilikuwa napa nafasi Petro na Simba, namba 3 nikamweka Stade Malien, namba 4 nikamweka Esperance. Watu wengi walinishambulia, nikamwambia kwamba soka la Tunisia limeanguka katika siku za karibuni.
Okay.
Na ukitaka kuangalia, angalia hata katika kipindi hiki cha hatua ya makundi, wana timu ngapi katika hatua hii? Wana timu moja tu, Esperance.
Yes.
Wakati wenzao ukiangalia Egypt wana timu mbili, ukiangalia Morocco wana timu mbili, Algeria wana timu mbili.
Yeah.
Lakini pia angalia kwenye michuano hii iliyoisha ya AFCON, ndio timu pekee kutoka Afrika Kaskazini ambayo imetoka katika hatua za awali 16 bora.
AFCON, yes. Yeah.
Wengine waliishia robo, nusu mpaka fainali.
Penalty sahihi.
Manake ubora wao wa ligi yao umeshuka. Sasa bahati mbaya ubora wao umeshuka, lakini wanakutana na Simba ambayo pia fanya nini? Imeshuka kiwango.
Sawa.
Unaona kwamba katika makundi ambayo msimu huu yalikuwa yana timu rahisi, na kama Simba angekuwa katika ubora wake angeweza kupita, ilikuwa ni hili kundi. Hili kundi timu zote ziko unga, kwa sababu hata wanaozungumza Petro hao hawana ubora ambao timu nyingine wanazo.
Sahihi.
Okay.
Ukizungumza Stade Malien ni vijana ambao wana energy, lakini maarifa yao ni madogo, lakini wanajituma.
Yeah.
Sema wamefanikiwa kwa sababu ile energy yao, ile fitness level yao ndio inafanya waweze kuwabiti Esperance, waweze kuwabiti Simba, waweze kutoka sare na Petro, kwa sababu wao wana energy zaidi timu zote tatu ambazo zinacheza katika mpira ambao hauna kasi.
Yes.
Kwa hiyo tunapozungumzia kwamba mechi leo ilikuwa ni ngumu kwa Simba, si kwa maana Esperance walikuwa kwa bora, lakini uwiano wao wa ubora sawa ndio changamoto.
Okay. Yes.
Lakini kingine ukitaka sasa ujue ambacho nachokuambia kwamba Simba wa safari ndefu, just imagine mtu kama Nickson Kibabage ambaye Yanga alikuwa ni chaguo la tatu, amekwenda Singida sio permanent figure, amekuja Simba anaanza na ndio mipango yote ya ushindi inatokea kwake, yaani yeye ndio funguo ya matokeo.
Yeah. Inatokea kwake, yes. Kabisa. Kabisa.
Just imagine leo hii Chama ambaye alikuwa anatakiwa aingie dakika 10, wakati mwingine make Chama unamchukua pengine na experience, amezoea dressing room, ana kumbukumbu pia, ndio mchezaji ambaye ni mkongwe, amezunguka kwamba akiwa kwenye dressing room anaweza akazungumza akaenda kumotivate wachezaji.
Yeah. Ndio. Yeah.
Leo hii anaingia ndio anakwenda kuwa ni key player kwenye timu ambayo inatakiwa amalize mechi ili timu ipate matokeo. Ni ukweli mchungu kwamba ni watu ambao kwenye timu nyingine hawana nafasi.
Kabisa.
Hasa mpira ni mchezo wa namba, ni mchezo wa hesabu, ni mchezo wa maandalizi, ni sayansi kwamba aliye bora ni rahisi kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo makosa mengi wanayoyafanya kiwanjani ni makosa ya mtu mmoja mmoja, ikiendana na makosa kimfumo pia, kwa sababu ukiangalia leo hii kuna baadhi ya nyota ambao wamewasajili katika dirisha hili Wameingia direct kikosi cha kwanza, na sio wameingia kwa maana ya uwezo mkubwa, lakini waliokuwepo hawana kwa kiwango.
Yes.
Shomari Kapombe amefunga goli, lakini goli la kwanza lilitoka katika upande ule, upande wake ambao limetokea.
Okay.
Kwa hiyo bado pamoja kwamba anaweza kafunga pia, bado sio mlinzi wa kuweza kumtegemea.